Februari 6 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya ukeketaji.
Kwa mila yetu wa Masaini hatutaki mtu ambaye
Mkoani Arusha, katika maadhimisho ambayo yamefanyika katika kijiji cha Olchorovos wilayani Arumeru, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kaganda akimwakilisha waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima ametoa mwito wa kuchukuliwa kwa hatua zaidi za kudhibiti ukeketaji, hususan ule unaovuka mipaka.
Kumeibuka mbinu mpya ya ukeketaji wa kuvuka mipaka ambapo watoto wa kike na wanawake wanavushwa mipaka na kupelekwa nchi za jirani kwa ajili ya kukeketwa ili kukwepa sheria katika nchi husika. Naagize mikoa inayopakana na nchi zinazokeketa na kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji na jeshi la polisi kuimarisha usalama katika mipaka yetu ili kuwabana na kuwachukulia hatua.
Tusiwasafirishe watoto kupeleka nchi za nchi kwenda kuwakeketa, maana si vizuri, ni mbaya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekataa.
Ingawa taarifa zinataja kupungua kwa kiwango kikubwa mwaka hadi mwaka kwa vitendo vya ukeketaji, lakini inaarifiwa kwamba mikoa ya Arusha na Manyara bado changamoto hii inaonekana kuwa kubwa zaidi kulinganisha na mikoa mingine.
Anapokeketwa anaweza akamwaga damu nyingi na pia inamsababishia kifo. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu tuwe na ujasiri wa kupinga vitendo vya ukatili pamoja na ukeketaji.
Mbinu tunayotumia kushirikisha jamii, lakini pia kushirikisha vijana katika jamii, tumeona na matokeo makubwa sana, kwa sababu vijana wanajifunza wenyewe kwa wenyewe, lakini wanabadilishana uzoefu, wanapeana taarifa.
Na sisi kama serikali tunazidi kuongeza uwekezaji kwa kushirikiana na wadau wetu kuhakikisha kwamba hii mila ya potofu ya ukeketaji, mila ambayo ina madhara sana kwa jamii ya ukeketaji inatokomezwa.
Kwa hapa Tanzania, mikoa ya Arusha na Manyara ndio inayotajwa kuwa kinara zaidi katika vitendo vya ukeketaji. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.